Labda nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili ni shukuru serikali kupitia ubalozi na Wizara ya Mambo ya Nje, kwa nini timu ya Simba imekuwa imesafiri kwenye nchi mbalimbali, tumepokelewa vizuri, tumeshirikiana nao. Kwa hiyo niseme asanteni sana, lakini pia niwashukuru wachezaji wa Simba Sports Club. Kwa namna kubwa sana wamejitolea kwa hali na mali, wamejituma na mpaka leo hii tumefika kwenye hii hatua ya robo finali ya Africa Champions League. Niwashukuru viongozi wenzangu, nimshukuru CEO, msemaji wa Simba, lakini pia nishukuru bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Huwa hawajitokezi hadharani, lakini nyuma ya pazia tunashirikiana kila siku. Wanachapa kazi na wanafanya kazi kubwa sana na kuifikisha Simba iliyopo leo. Nimshukuru kocha na benchi la ufundi, niwashukuru washabiki wa Simba Sports Club, wanachama wa Simba Sports Club kujitokeza kuisupport timu yao, lakini pia niwashukuru Watanzania kwa ujumla na nyinyi pia waandishi wa habari. Mmekuwa mnaandika stories za Simba ambazo zina positive impact kwa Watanzania, lakini pia kwa washabiki wa Simba, natupa moyo na tuandika vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana. Leo hii nimeona kwamba ni vizuri angalau kidogo niongee na waandishi wa habari. Kwa nini mara ya mwisho mkikumbuka nilijilipua baada ya kushindwa mechi mbili mfululizo. Simba tulifungwa goli 5-5 na tulikuwa tunacheza na Al Ahly ambayo ni timu bora Afrika. Nilikuja hapa mbele yenu niliwaomba washabiki wa Simba wajitokeze, tusikate tamaa na kwamba uwezo tunao, tumejitayarisha vizuri na tunaweza kushinda hiyo mechi ya Al Ahly. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, washabiki wa Simba waliitikia wito, walijitokeza kwa wingi na Watanzania wote walikuwa nyuma yetu. Mungu ametujalia, tulipata goli moja na kupata pointi tatu muhimu ambayo ilituweka kwenye nafasi nzuri kuja kushindana baadaye na AS Vita na kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Mimi huwa sio leo, lakini hizi miaka miwili huwa nasema shabaha yetu Simba Sports Club ni kushindana Afrika na kushindana na timu kubwa za Afrika. Na ukiongelea timu kubwa Afrika hauwezi kuisahau kuitaja TP Mazembe. Leo hii TP Mazembe wameshaingia Dar es Salaam na kesho tuna mechi kubwa. Sisi kama viongozi tumejipanga vizuri sana. Ari ya wachezaji wetu ni kubwa na Mungu akitujalia basi kesho tutafanya maajabu. Mimi ambacho kilichonileta hapa ni kurudia tena kuwaomba washabiki wa Simba Sports Club wa Tanzania tujitokeze kwa wingi, tujaze uwanja wa Mkapa, tujaze uwanja wa Taifa. Hiyo inatusaidia kwenye namna mbili. Namna ya kwanza, inatoa nguvu na ari kwa wachezaji wetu.
Wanajituma zaidi, yani wanafikisha yale malengo ya kujituma kwa 100% kwa 100. Kwa nini? Wanajua kwamba Watanzania na wanasimba wako nyuma yao. Lakini la pili, kwenye Kiingereza tunatumia lugha ya intimidation, inawaogopesha wapinzani wetu. Na tumeona hapa kwamba hao Wasaura walikuja kwenye ile mechi ya kwanza walikuwa intimidated haswa haswa. Al Ahly pamoja na experience yao yote na AS Vita, lakini walikuja Dar es Salaam na kwa namna moja au nyingine wamekuwa hofu kubwa washabiki wa Simba Sports Club. Kwa hivyo tujitokeze, tunatoa nguvu kwa wachezaji wetu ili waweze kujituma kwa 100%, lakini pia tuwa intimidate hawa TP Mazembe na mwishoni tupate mafanikio. Kwa nini tukisema kwamba yule mtu wa 12 sio masiara? Mtu wa 12 yani washabiki wanatusaidia sana, na niwashukuru washabiki wa Simba, niwapongeze. Kwa nini niwapongeze? Kwa nini leo hii ukiona takwimu za washabiki kwenye Africa Champions League, hii ligi ya mabingwa tunaongelea, hakuna timu kwenye bara la Afrika ambayo imekuwa na following kubwa, timu ambayo imejaza uwanja wake zaidi ya Simba Sports Club. Hakuna Al Ahly, hakuna TP Mazembe, hakuna AS Vita. Simba inaongoza kujaza uwanja wake wa nyumbani. Kwa hivyo narudia tena kuwaomba sana sana sana. Tumekubaliana kwamba hiyo tiketi za mzunguko ziwe kwa 4,000. Tunaomba sana kwamba jamani, tununue tiketi zetu leo na kesho basi bei itapanda itafika 5,000. Kwa hivyo nawaomba sana washabiki wa Simba na wa Tanzania kwa ujumla tujitokeze kwa wingi. Mimi pia nataka nigusie kidogo jambo la uwanja wetu wa Bunju. Mungu ametusaidia kwamba uwanja wetu umeshatoka, yani tushamalizana na TRA, tumemalizana na TAKUKURU. Sasa hivi iko chini ya possession yetu. Tunangojea kwamba hii mvua kidogo ipite. Kwa hivyo Mungu akitujalia, kwenye baada kama wiki mbili tutaanza tena kumalizia ule uwanja, na Mungu akitujalia kwenye mwezi wa 5 basi tutakuwa na uwanja wetu wenyewe ambao tutafanyia mazoezi. Lakini shabaha yetu sio uwanja tu, tunataka tuendelee kujenga hostel pale, tujenge gym pale, lakini pia madhumuni yetu na shabaha yetu ni kuinvest kwenye vijana. Kwa hivyo tutakuwa na youth academy. Kwa hivyo yani Simba tunaendelea kufanya development kubwa. Kwa nini shabaha yetu sio tu kwamba tumefanya vizuri mwaka mmoja, lakini tunataka tuendelee kufanya vizuri kila mwaka na tuwe timu ambayo inashindana kwenye Champions League kila mwaka, na hatimaye ndoto yetu iko pale pale kuwa mabingwa wa bara la Afrika. Mimi navyoona kwamba inawezekana, ari tunayo, wachezaji tunao. Kwa hivyo tumtangulize Mungu, tujitayarishe to fight, na tutafika kwenye hiyo shabaha yetu. Kwa hivyo mimi niko confident kwamba kesho wanasimba wakijitokeza na tukimtanguliza Mungu na yeye akiweka baraka zake, basi tutafanikiwa, na bado tunaendelea kupambana. Huko nyuma tulishasema kwamba shabaha yetu ilikuwa kufika kwenye makundi.
Leo hii tuko kwenye robo finali, lakini tunaendelea kufight. Yaani hapa hatushiriki tu, tunaendelea kufight na kujiamini kwamba tunaweza kwenda mbali zaidi ya hapa. Kwa haya mafupi, ni washukuruni sana wote waandishi wa habari kujitokeza. Asanteni. Labda ningependa kuchukua maswali machache kama mnazo. Naona hakuna maswali.
Samahani mkuu, unaweza kwa sababu umesema ni lengo letu ni kuteka Afrika na kuna nchi zingine ambao wanaangalia channel yetu ambao kidogo lugha ya Kiswahili sio nzuri.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kama you can summarize kwa kifupi sana kwa Kiingereza, watazamaji wetu wa bara la Afrika waweze China Global Television, CGTN, CCTV.
Ndio. Yes. Yes. Hiyo channel gani hiyo? China Global. Okay, so I would like to thank the leaders of Simba Sports Club, the supporters of Simba Sports Club, the board members, the players of Simba Sports Club, the government. We've been traveling around Africa and the government has been very cooperative and supportive to Simba and the ambassadors all over the continent. And I would like to thank the supporters because I believe Simba has done fantastically well in terms of people that come out and support us and watch our games. So the latest statistics within Africa is that Simba is the largest pooler of supporters in Africa. There is no other club that is pulling more fans than Simba is. We are very proud, and most importantly that it creates a momentum, it gives strength to our players, and also it intimidates our opponents. So I'm pleading to Simba Sports Club fans and Tanzanians in general to come out in big numbers tomorrow as usual. Let's pack the stadium and support our club. And I'm confident with God's will, inshallah, that we will do well. Maswali, yes.
Na swali langu ni moja, tumeshuhudia katika siku za hivi karibuni baadhi ya klabu Afrika zinafanya transfer za kiasi kikubwa cha pesa. Tumeona kama mchezaji wa AS Vita amesajiliwa kwa bilioni 1 kwenda Morocco, lakini pia kuna wachezaji wa Zesco wamesajiliwa kwa almost milioni 800 700. Target ya Simba ni kufika mbali kimataifa, na kwa namna mafanikio ambayo Simba imepata sasa hivi, maana yake haitakiwi kufika, yani kwa season zinazokuja sio kufika chini ya pale, bali kupanda, aidha kukaa pale pale au kupanda juu ya pale. Labda bodi kwa hizi tathmini ambazo mmezifanya kupitia hizi sajili, labda mnawaambia nini wana Simba kuhusiana na huko tunakokwenda?
Unajua ukiona Simba mwaka juzi ukilinganisha na mwaka jana, bajeti yetu ilizidi kwa asilimia 60, 70, na mwaka huu bajeti inazidi. Kwa nini? Tunaendelea kufanya vizuri, na kwa kuwa transformation imefanyika vizuri, tumeanza kupata vyanzo vingi vya pesa, gate collection imezidi. Kwa hivyo kwa ujumla kwamba sisi tumejitayarisha kushindana na klabu hizi kubwa na kuweza kusajili wachezaji wazuri. Tayari kuna kamati maalum ambaye inaifanyia kazi hili jambo la usajili, na mimi naona kwamba Mungu akitujalia kwamba kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao yanaisha, kuna wengi ambao tutaendelea nao, kuna wengine kwa bahati mbaya hatutaweza kuendelea nao, lakini tutakuwepo kwenye transfer market na Afrika ijue kwamba Simba pia itashindana nao kuweza kupata saini za wachezaji wazuri ndani ya bara hili.
Hata mimi kitu hapo hapo kwenye swala la usajili, labda nizungumzie kuhusiana na kuna baadhi ya klabu ambazo umezungumzia kama AS Vita pamoja na Mazembe, ambao ukizungumza nao katika mazungumzo, ukizungumza na baadhi ya makocha wao wanasema kwamba wao bajeti yao kubwa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa wanahitaji. Kati ya wachezaji hao yupo Chama, yupo Kagere, ndio ambao wanawataja sana, ambao kwamba wao ndio bajeti yao kubwa inakwenda kuwasajili. Labda kama uongozi sasa hivi uko vipi?
Unajua sisi, ngoja nikwambie kitu kimoja, sasa hivi tunajenga timu, na ukimwongelea Kagere au ukimwongelea Chama bado wana mkataba na Simba.
Kwa hivyo ndio Simba inahitaji pesa, lakini tunahitaji ushindi na mafanikio zaidi kuliko pesa, na ndio mfumo wetu. Na mkienda kuona kwamba mwaka huu kwa bonuses ambazo tutatoa kwa wachezaji zitafika zaidi ya shilingi bilioni 1. Kwa hivyo mara nyingi unaweza kuona kwamba tumejaza uwanja, lakini asilimia kubwa za hizo pesa zinaenda kwenye bonus za wachezaji. Sasa kama tungefikiria pesa zaidi, basi hizo bonuses tungeshusha, lakini sisi tunataka tuwape ari wachezaji wetu ili tupate mafanikio zaidi ya kutanguliza ishu ya kocha. Lakini kama kocha kuendelea nao, basi itakuwa ngumu sana kuwatoa Simba Sports Club, labda iwe kwa bei kubwa ambayo sisi labda tunaweza kupata replacement. Hii itakuwa habari nyingine.
Swali lingine.
Asanteni, Mungu awatangulie.
Sorry, kabla hujaondoka, kutakuwa na any presser ingine ambao the coaches na team wataongea au ni baada ya the match kesho? Kutakuwa na presser ingine au ni mpaka baada ya mechi?
Unajua mimi kama mwenyekiti wa bodi huwa sipendi sana kuongea na press, lakini kama naona kwamba labda Simba tunapitia kwenye matatizo kidogo, wapi naona kama kuna confidence level zinapungua, ndio maana kwenye mechi hiyo ya Al Ahly nilijitokeza kwamba nimeanza kuona kwamba ari ya washabiki imeanza kupungua kidogo, kuwapa imani na kuwapa nguvu. Zaidi ya Haji Manara ndio kazi yake maalum kuongea na press. Lakini la pili pia mtaona kwamba hata mimi huwa siongeagi sana. Simba ikishinda basi kuna watu wapo wenyewe ambao wanaongea. Hiyo sio kazi yangu, lakini nimeona nihamasishe washabiki kwa nini ni muhimu, kwa nini na imani wakijitokeza. Na la mwisho nimesahau kwamba kwenye hiyo mechi ya AS Vita ilitokea hatari kidogo, tumefungwa ile goli la kwanza, washabiki wenzangu wote wamekaa kimya jamani. Mara mimi mwenyewe nastuka kwamba kama tunacheza ugenini. Kwa hivyo naomba sana ikitokea bahati mbaya hapa na pale, tuendelee kupiga kelele, kuwashabikia, sio lazima mpaka tupate goli. Wenzetu wa Arabu wale Al Ahly, yani tangu mwanzo mpaka mwisho wanapiga kelele na kushangilia timu yao. Naomba sana tubadilike kwenye hilo, tushabikie Simba tangu mwanzo mpaka mwisho, na Mungu atatujalia. Asanteni. Asanteni sana. Asanteni.